Za marehemu watoto wetu 10 zikapumzike kwa amani kwa Mola wetu, na wale majeruhi wakapone haraka. Amina. Haya, asanteni ndugu zangu. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Kagera, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo hapa, tunawashukuru sana kwa sala na dua zenu, asanteni sana. Waheshimiwa wagombea ubunge na wagombea udiwani wenzangu, waheshimiwa viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi, natambua kuwepo naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mbogoro. Natambua pia kuwepo mjumbe wa NEC ndugu yetu Mzee Wasira. Mzee Wasira, usimame wa kuone. Natambua pia kuwepo marafiki zangu watatu nimewaona hapa, ndugu Kagasheki, lakini nimemuona pia Mtungurei, lakini nimemuona pia Dr. Amani, lakini nimefurahi pia kuwaona viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunaye mkuu wa mkoa wa Kagera, tunao wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali. Lakini natambua pia kuwepo wananchi wa Bukoba na wilaya mbalimbali mliohudhuria hapa. Ndugu zangu wa Bukoba, makora mno, nashobokerwa kweli kweli, yani mmefunika. Tangu nimeingia mkoa wa Kagera pale Kyamyorwa, nimefanya mikutano mpaka nikachanganyikiwa. Nilipofika pale Rwamshenyi ndiyo ikawa funga kazi. Jamani, ndugu zangu wa Kagera, sina cha kuwapa, sina cha kuwalipa. Ninabaki na deni kubwa rohoni mwangu, na jukumu langu mtakaponichagua itakuwa ni kuchapa kazi kweli kweli kwa maendeleo ya Kagera. Mmenidhihirishia kwa uwazi kwamba nina deni kubwa la kulipa Kagera. Mungu awabariki sana na tuko pamoja. Nilifikiri baada ya maneno haya sasa nimalize mkutano. Waheshimiwa viongozi, napenda pia nitumie fursa hii kutokana na msiba uliotupata kule Kyerwa kuzihimiza mamlaka zote husika nchini ikiwemo Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu kuhakikisha shule zote zinazingatia masuala ya usalama na sheria kabla na hata baada ya kuanzishwa, na hasa katika masuala ya ukaguzi, ili shule hizi ziwe zinazingatia matakwa ya kisheria ili madhara haya ya moto na ajali mbalimbali kwa shule zetu yasijirudie tena. Ninafahamu mkuu wa shule ameshikiliwa na jeshi la polisi.
Ningeomba jeshi la polisi wakati wakiendelea kufanya uchunguzi, huyu mkuu wa shule wamwachie pia, ili wadhibiti na kujua kama ilikuwa ni ajali kweli au palikuwa na sababu za uzembe, kwa sababu bado hata akiwa nje ya mahabusu nina uhakika ataendelea kushirikiana na polisi katika kutoa taarifa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, ninaomba huyo baba, nina uhakika mkuu wa shule hana moyo mbaya hivyo wa kuchoma hawa watoto. Yeye alianzisha shule kwa ajili ya kusoma watoto wetu. Kwa hiyo ningeomba sana awe nje ya lock-up hizo za polisi, kwa sababu tunamuongezea mateso mengine mbali ya mateso ya kupotelewa watoto wale 10 ambao aliwalea kama watoto wake. Ndugu zangu wana Bukoba, napenda nianze pia kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu